Lakini sisi tuliookoka tumekwisha kupewa uzima, tumekwisha kupewa asili mpya, tumekwisha kuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo. Tuna uwezo wa kukataa kufanya haya mambo. Haleluya. Tuna uwezo wa kusema sitaki kuzini. Tuna uwezo wa kusema sitaki kusema uongo. Tuna uwezo wa kusema sitaki kushiriki uchawi. Tuna uwezo wa kufanya hivyo. Na ndio maana mambo haya ya kale yaliandikwa kutuonya sisi kwamba sisi ambao tumekwisha kupewa uwezo wa kuacha, tukakataa kuacha, tukaendelea, iko adhabu.
Ukiwa nje kwenye mwili unaona piu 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 piu, ukiwa ndani ya Kristo, oh, tambarare. Haleluya, tumshangilie Mungu wetu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Nilivyolipata hili somo mimi mwenyewe nilisisimka. Alafu mimi mwenyewe nikawa nahudumiwa huku naandaa somo. Huku naandaa somo, huku nahudumiwa. Na ushuhuda unatokea hapo hapo. Na baadhi ya shuhuda tutazipata huku. Wakati naendelea na somo kuna baadhi, Mungu akinipa neema nitakushuhudia baadhi ya shuhuda. Lakini jua tu somo kuu ni kanuni za uchumi wa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaenda mbali, hebu tuelewane vizuri. Uchumi ni nini? Tunaposema uchumi ni nini? Kwa sababu pasipo kuelewa uchumi wakati tunaanza sasa hivi tunaanza tukaachana njiani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema uchumi tuna maana pana lakini yenye vidondo vidondo. Kwa hiyo nikitaja baadhi ya vidondo utaelewa. Amen. Uchumi ni ule uwezo wako wa kuweza kununua au kuuza. Hiyo ni mojawapo. Ukiwa na uwezo wa kununua unachokihitaji ni uchumi wako. Kwa hiyo uchumi wako ukiwa vizuri utaweza kununua unachokihitaji. Uchumi wako ukiwa hauko pale panapotakiwa, kile unachokihitaji hutaweza kukinunua. Haleluya. Kwa hiyo uchumi ni ule uwezo wako wa kukidhi mahitaji yako ya msingi katika maisha yako kama Mkristo. Haleluya. Kuvaa kama ulivyovaa ni nguvu yako ya uchumi. Kama kungekuwa hamna nguvu ya uchumi, pengine ungekuwa umejifunga kitenge tu kaja hapa ukasema jamani imeshindikana. Au kwa mwanamume akavaa tu kanzu akasema jamani hapa nilipo ndipo. Kwa hiyo ule uchumi ndio umekuwezesha kuvaa vile ulivyo. Na tunapishana. Kuna mwingine shati lake lina thamani kubwa zaidi kuliko shati la mwingine, lakini angalau yote ni nini? Ni mashati. Tofauti imeletwa na nini? Na nguvu ya uchumi. Amen. Unahitaji kula mlo pale nyumbani ni nguvu ya uchumi. Kwa hiyo ukiwa uchumi wako ukiwa vizuri, utakula kitu asubuhi, kama hujafunga na mchana utapata kitu, kama hujafunga na jioni utapata nini? Kitu. Nguvu ya uchumi ikiumba, unakaa mnaanza kufanya kikao. Unaonaje tungepiga asubuhi hapa, afu tunapiga ndefu, afu tunakutana jioni hapa. Watu wanasema kupiga ndefu eti. Wanasema hii chai tuicheleshe cheleshe, tuipige kwenye saa 4 au saa 5. Tukipiga pale tukutane saa 12 jioni. Maana ni uchumi unafanya nini? Unafanya maamuzi. Unataka kumpeleka mtoto shule. Unataka kumpeleka shule, unaona kabisa shule ile na ile na ile kwa kweli ni nzuri, na mtoto wangu akisoma pale kama mtumishi wa Mungu, nitamtukuza Kristo. Lakini uchumi unakufanya useme mimi nampeleka tu senti Kayamba Senti Kayumba. Sio kama umependa. Yaani kwa mfano nguvu ya uchumi ikiitika tu unaenda kumvuta kule unapeleka kwingine. Unataka kujenga nyumba, ni nguvu ya uchumi. Kwa hiyo uchumi ni ule uwezo wa wewe kuweza kumiliki unachokihitaji katika maisha ya kawaida. Haleluya. Neno la Mungu linasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na nini? Na tukiliangalia vizuri hajasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu nitakuwa bilionia. Kwa sababu ukianza kuongea habari ya uchumi watu wanaanza mpaka uwe bilionia ndio uchumi umeitika. Tunaongea mambo ya msingi.
Mambo ya mahitaji yako ya msingi. Ukitaka kula milo mitatu utaimudu? Ukitaka kuvaa nguo ukabadilisha na kesho kutwa na kesho kutwa ukabadilisha kwa nguo ya kawaida, unamudu? Au kuna kile kinachoitwa vaa kauka nikuvae. Nafikiri uchumi tumeelewa maana yake, si ndio? Kwa ni nguvu ya pesa, kwa sababu pesa ndio inayotumika mara nyingi kupata vitu. Sasa kwa nini kujifunza kanuni za uchumi wa Mkristo? Kwa nini tunamtenga Mkristo na wanadamu wengine tunampa yeye kanuni zake? Ni kwa sababu Wakristo walipomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, waliitwa kutoka ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Tuliitwa kutoka ulimwenguni tukaja kwa Bwana. Yesu Kristo anasema mko ulimwenguni lakini ninyi sio wa ulimwengu. Kwa hiyo tuko ulimwenguni lakini Yesu anasema sisi sio wa ulimwengu. Kwa hiyo kama sio ulimwengu, ina maana tuna maisha yetu tofauti. Na lazima tupewe kanuni za uchumi, kwa sababu huko ulimwenguni wana kanuni za uchumi. Kweli sio kweli? Ulimwenguni wana kanuni zao za uchumi, wanatembea nazo. Ndio maana kuna na vikoba, ndio maana kuna sakosi, ndio maana kuna kufanya mbinu hii na hii ili biashara yako ifanikiwe. Ndio maana mtu anaenda kwa mganga fulani amfanyizie, akitoka akiweka tunguli pale chini ya mlango wa kuingia kwenye biashara yake, wateja wanaona wanaingia namna hiyo, mapepo yanawasukuma wateja wanaingia, anauza. Ni kanuni zao za uchumi huko duniani. Sasa wewe umeokoka, utaenda na hizo kanuni? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana tumepewa sisi kanuni za uchumi. Neno la Mungu linasema, kwa mfano sijaanza natoa utangulizi bado. Neno la Mungu linasema kwenye Yohana mlango wa kwanza 11 12 pale anasema alikuja kwa walio wake na walio wake hawakumpokea. 12 pale anasema bali wote waliompokea aliwapa nini? Uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tuliomwamini Yesu tena kumpokea tumepewa nguvu ya kufanyika watoto wa nani? Watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza wa Petro 1:23 pale anasema kwamba hamkuzaliwa kwa mbegu inayoharibika, bali kwa ile isiyofanya nini? Isiyoharibika. Mmezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana sisi tumezaliwa mara ya pili. Sisi tumezaliwa mara ya pili. Ukisoma Yakobo kwa mfano, hebu Yakobo hii tuisome chapo kwa sababu iko hapo karibu. Tukienda Yakobo mlango wa kwanza pale mstari wa 18. Yakobo 1 mstari wa 18, anasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli. Neno lake linaitwa ni kweli. Tuwe limbuko, maana limbuko ni wa kwanza wa viumbe vyake. Kwa hiyo sisi tumemwamini Yesu Kristo, tumekuwa limbuko la viumbe vingine ambavyo vitakuja baadaye. Kwa nini? Mungu aliamua kufanya uumbaji mpya katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ni kwa nini tunahitaji hizo kanuni? Kwa mfano ukiangalia Wafilipi, hebu tuende mara moja pale Wafilipi mlango wa 3 mstari ule wa 20, tuusome kwa pamoja. Wafilipi 3:20. Wafilipi 3:20. Amen. Biblia ya neno nayo anasema kwamba lakini wenyeji wetu uko mbinguni, nasi tunamgoja kwa shauku Mwokozi. Kuna Biblia ambayo ilikuwa inasema pia vizuri. Biblia moja ya kisasa inasema lakini sisi ni raia wa mbinguni. Haleluya. Inasema sisi ni raia wa mbinguni. Kwa hiyo kama Mungu ametuzaa mara ya pili, tukawa viumbe wapya, uraia wetu ukawa ni mbinguni.
Maana yake sisi si wa ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi hapa ulimwenguni kama mabalozi wa ufalme wa mbinguni. Tunaishi hapa ulimwenguni kama mabalozi wa wapi? Wa ufalme wa mbinguni. Na Mungu amekusudia tuwe na namna ya kumiliki uchumi kwa kanuni za wapi? Za mbinguni. Mungu alifanya hivyo kwa sababu hii. Yesu Kristo baada ya kutuita huku duniani, dunia ilituchukia. Yesu Kristo anasema kwamba kama ninyi mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wa nani? Walio wake. Lakini ninyi sio wa ulimwengu, ndio maana ulimwengu unafanya nini? Unawachukia. Na kila atakaye kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu lazima ataudhiwa, lazima atateswa. Tunachokisema ni kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Giza linapambana na nuru kutaka kuizima. Lakini Biblia inatuambia kwamba halikuiweza. Amen. Nuru, giza halikuiweza nini? Nuru. Lakini lazima kulikuwa na mpambano. Haleluya. Sasa wewe unafikiri ulimwengu unapopambana nawe kama mwana wa Mungu, utapambana nawe katika mambo gani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu alijua watapambana na watawaliwaji katika mambo mbalimbali, watapambana na afya yako. Mungu akatupa afya. Akasema hata mkinywa kitu cha kuficha hakitafanya nini? Unapeleka wa kulialia huyu anatuambia Yesu Yesu. Hebu mkorogee tindikali kwenye nani? Kwenye chai umpatie hapo. Unainywa, unasepa, unaendelea kusema Yesu ni Bwana. Aliweka hilo ili kutupa kushinda. Haleluya. Lakini sio hivyo tu. Alijua watatutaiti kwenye njia za uchumi. Hamna kitu kibaya kama kutaitiwa kwenye njia ya uchumi alafu unataka kuifanya kazi ya Mungu. Unataka uishi kwa usafi kama mwana wa Mungu, lakini umeshataitiwa kiuchumi. Njia zako za uchumi zimefungwa. Unataka kufanya biashara hii imetaitiwa. Wengine wamekuja wamepandikiza mpaka mapepo pale kwamba akisha mteja akitaka kuingia hapa lisukume, msukume aende upande wa pili. Kwa hiyo mteja anataka huko huko ndani unasema Bwana nakuamini, nakuamini, nakuamini utanisaidia. Pepo linamsukuma naenda huko. Lakini wewe umeokoka, unaomba na unanena kwa lugha kabisa. Kumbe ufalme wa Mungu unaenda kwa kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa roho ni mpana kiasi kwamba Mungu mwenye hekima zote alijua aweke sheria na kanuni ili kila kitu kifuate kanuni chenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye aliyeumba mahindi, mbegu ya mahindi au sio yeye? Si yeye aliyeiumba ili ikipandwa yote, si ndio? Unafikiri ukipanda mbegu ya mahindi Mungu anakuwa pale kuhakikisha sasa ngoja niikuze, ngoja niifanye ikue? Mungu anakuwa pale kusema wewe mbegu umeshapandwa, ngoja nikukuze. Mungu ameweka kanuni ndani ya ule uumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kweli ndiye aliyeumba, lakini kaweka kanuni zake mle ndani kwamba we mbegu ukikutana na ardhi, ukakutana na maji, ukakutana na hewa, ukakutana na hiki, chipua. Baada ya siku kadhaa mbegu inafanya kazi. Kwa hiyo Mungu ameweka kanuni zake za kuishi. Tukikaa kwenye zile kanuni, hata kuomba ni unaomba umerelax. Ukitoka nje ya kanuni, utafunga, utapiga kelele, utapiga mayowe, lakini bado mambo yanaenda kwa shida. Inaenda ile ya kusema nabangaiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nilichotaka kusema ni kwamba Mungu anasema katika kitabu cha Wakolosai mlango wa kwanza 13 anasema alitukomboa kutoka katika ufalme wa giza. Amen. Maana katika ufalme wa dunia hii alitukomboa kule, akatunasua, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa nani? Wa mwana wa pendo lake. Haleluya. Sasa kama ameshatuhamisha akatuingiza katika mwana wa pendo lake, ina maana sisi ni watu ambao tunatakiwa tuwe na maisha mapya ambayo ameshatupa. Haleluya. Lakini Mungu anataka tuwe na mfumo mpya wa uchumi, lakini Mungu anataka tuwe na utamaduni wetu kama watoto wa Mungu, ambavyo vyote vinafunuliwa katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tuwe na utamaduni wetu, anataka tuwe na lugha yetu, na ameshatupatia lugha yetu wenyewe. Sasa swali linakuja, hizi kanuni kwa nini ni muhimu? Je, ni mapenzi ya Mungu kwamba watoto wake wamiliki uchumi?
Ni mapenzi ya Mungu? Kwa sababu unajua tusipopaelewa hapa, ndio maana adui alipotosha akisema ya kwamba heri walio maskini kwa sababu ufalme wa Mungu ni, lakini hiyo ni upotoshaji. Kwa sababu Mungu hawezi kujipinga. Kwanza pale pameandikwa heri walio maskini wa nini? Wa roho. Lakini adui anapindisha, anasema heri ninyi mlio maskini kwa sababu ufalme wa Mungu ni wao. Kwa hiyo mtu anapigika kimaskini, hana kitu cha kula, ana hali mbaya, alafu anaambiwa uwe na amani, utaenda mbinguni. Sasa si afadhali baada ya kuokoka ungeenda tu moja kwa moja sasa? Mbona hapo unapigika namna hiyo? Kwa sababu hata kwenda kumwambia mtu Yesu anaokoa, tunaanza kukwepa huyu ndi size yangu maskini mwenzangu, nitamwambia atanisikiliza. Kwa sababu nikienda kumwambia tajiri, anambia wewe, si uniambie nikupe hela ya kula kwanza ukale afu urudi tuongee. Kwa hiyo Mungu alijua tunahitaji nguvu ya uchumi ili injili iende mbele. Haleluya. Hebu niambie, injili ya kwenda kuwaomba wapagani watupatie pesa ndio tupeleke injili, hiyo ni injili kweli hiyo? Si tutateseka nayo kabisa. Ah, na nyinyi walokole kwa kuombaomba, chukua basi 5,000. Sisi tuandae injili, tuandae kama ni mkutano, tuandae wenyewe vizuri. Wakija tunawapa hali njema, hata kama ni chakula tunawapa, lakini ni uchumi wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuangalie, je, ni mapenzi ya Mungu kwamba watoto wake wamiliki uchumi? Wana nguvu ya uchumi? Tutaangalia maeneo matatu katika utangulizi, alafu tutaona sawa sawa. Hebu tufungue kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 8. Wakorinto wa pili ndio tumeanza sasa. Tumefika Wakorinto wa pili mlango wa 8. Mstari ni ule wa 9. Na naanzia juu kidogo alafu nyinyi mtasoma ule wa 9. Tumeshapata hiyo Wakorinto eh? 9 anasema hivi: lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Hiyo neema anayoongelea iko pale mwanzo, ni eneo la mambo ya utoaji. Ni mambo ya utoaji. Ukianza mstari wa kwanza utaiona. Mstari wa 8 anasema, sisemi ili kuwaamuru, bali kwa bidii ya watu wengine nijaribu unyofu wa upendo wenu. Haleluya. Anasema maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa nini? Alikuwa tajiri. Kwa nini akafanya hivyo? Ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Bwana Yesu asifiwe. Huu umaskini unaongelewa hapa ni umaskini wa kiroho, kwamba Yesu alikuwa maskini wa kiroho ili sisi tuwe matajiri wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ni utajiri jumla. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Yesu alifanyika maskini. Alifanyikaje maskini? Alichukua umaskini wetu. Alichukua umaskini wetu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafilipi pale mlango wa 2 pale, hatuendi hapo. Anasema kwamba hakujihesabu kuwa sawa na Baba, japo alikuwa na utukufu ule ule na Baba, lakini aliuachia akachukua namna ya ubinadamu. Na alipoonekana kwamba ni mwanadamu, akajidhili zaidi, akachukua namna ya mtumwa. Na kutoka kwenye utumwa akatii hadi mauti ya nini? Ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema Yesu Kristo kusudi la kuwa maskini ni kwa sababu alichukua umaskini wetu. Kulikuwa na kuna kanuni ya mabadilishano katika msalaba wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nihitaji kwa ufupi kanuni ya mabadilishano. Yesu Kristo pale msalabani alichukua dhambi zetu akatupatia nini? Haki yake. Amen. Alichukua aibu yetu akatupatia nini? Utukufu wake. Alichukua mauti yetu akatupatia nini? Uzima wake. Kwa hiyo alichukua umaskini wetu akatupatia nini?
Utajiri wake. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Yesu Kristo ambaye tunamwamini alifanyika maskini akitegemea sisi tutakuwa matajiri wa mambo yote. Kwa hiyo sasa Yesu akikuta unahubiri umaskini badala ya utajiri, hakuelewi. Anasema umetoka kambi gani wewe? Umetoka kambi gani unahubiri kwamba watu wangu wawe maskini ili waje huku mbinguni? Wengine wanasema, asi unakumbuka yule maskini na yule Lazaro na tajiri? Si unajua yule Lazaro alikuwa maskini mpaka mbwa wanarambaramba nani vidonda vya miguu yake, na kaenda kwenye kifua cha Ibrahimu. Tajiri alienda wapi? Sikuzimu. Halafu anasema tena, si unajua Yesu mwenyewe alisema kwamba ni vigumu sana tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni, ni afadhali ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko hata tajiri kupita katika ufalme wa Mungu. Anasimamia hapa na kutaiti kwenye kifungo cha umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia kwanza haisemi kigezo kilichompeleka maskini kwenye kifua cha kilichompeleka Lazaro kwenye kifua cha Ibrahim kwamba ni umaskini wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni ule moyo wake ulionyooka. Amen. Na ndio maana hata yule tajiri kule kuzimu hakusema kwamba Baba Ibrahim, naomba umtume mtu kule duniani akawaambie ndugu zangu wawe maskini ili waje hapa, ili waje upande wa kwako. Aliambia, wakawaambia watu wangu watubu waende njia iwapasayo ili waje kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kigezo cha kukupeleka kwenye ufalme wa Mungu ni moyo wako, unyofu wa moyo wako. Na nitakuja kuwaeleza mbele ya safari kwa nini Yesu akasema kwamba ni vigumu kwa tajiri kupita katika tundu, ni vigumu kwa tajiri kuingia mbinguni kuliko ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Nitakuja kuwaeleza kwenye hili somo mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe. Ili uwe na amani, ili ukitaitiwa kila eneo uwe unajiweza. Haleluya. Akija kukupotosha kuna hii unajiweza kimaandiko. Kuna hii unajiweza kimaandiko. Kuna mpendwa mmoja aliwahi kutaitiwa, akataitiwa kwenye kona mpaka akaambiwa kunena kwa lugha ni mapepo na mashetani, achana nayo. Na alikuwa anatirika vizuri kwa nena, akanyamaza akasema, kumbe ni mapepo yako hapo. Lakini sasa ndio tunavyotaitiwa. Adui akikupatia kona ambayo hauna neno eneo hilo, anakutaitia pale, anakuambia beba umaskini wako, tembea nao. Haleluya. Hebu tuone sehemu ya pili inayoonyesha kwamba ni mapenzi ya Mungu watoto wake wawe na nguvu ya uchumi. Hebu tufungue Galatia 3. Galatia 3. Wagalatia 3 tumefika. Amen. Sasa nitasema, nafikiri nitasoma kwa kurukaruka kidogo ili ni muda usije ukani overtake. Naanzia mstari wa 15. Kuna maeneo nitakuwa na kuomba usome wewe. Tuko pamoja? Galatia 3:15 tumeshapapata eh? Amen. Nasoma kwa jina la Yesu. Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu. Lijapo kuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika, hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno. Mstari wa 16. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahim na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo. Haleluya. Tuko pamoja? Kwa hiyo hebu turuke chap tufike pale mstari wa 26, 24. Anasema hivyo hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabie haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. 26. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Haleluya. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa nani? Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende vizuri kidogo hapa. Ibrahimu rafiki wa Mungu ndiye baba wa taifa la Israeli. Ndiye ambaye Mungu alimbariki akamwambia utakuwa baba wa mataifa mengi. Ndiye mtu ambaye Mungu alimbariki akasema mataifa watajibarikia kwako. Na katika kumbariki Ibrahimu, Mungu alimwambia amembariki yeye na mzao wake, sio wazao wake, na mzao wake. Na pale 16 tuliposoma anasema kwamba bali kana kwamba ni mmoja kwa mzao wako, yani Kristo. Kumbe wakati Mungu anamwambia nimekubariki wewe na mzao wako, alikuwa na maana ya nani? Kristo, ambaye alikuja baadaye katika kizazi cha Abrahamu au Ibrahimu. Amen. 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 Kwa hiyo alizobarikiwa baraka za Ibrahimu, Ibrahimu alibarikiwa sana. Tukipata nafasi tunaanza kwenda kule mwanzo tuone alivyobarikiwa. Lakini anasema kwamba alimbariki Ibrahimu na mzao wake. Na huu mzao wake ni nani? Huu mzao wake ni nani? Sisi tumesoma hapa sasa hivi. Huu mzao wake ni nani? Hebu tuseme kwa pamoja. Huu mzao wa Ibrahim nani? Ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio mzao wa Ibrahim. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo ndiye aliyebarikiwa na nani? Na Ibrahim. Haleluya. Haleluya. Sasa mstari wa 29. Mstari wa 29 unasema, na kama ninyi ni wa Kristo. Kwa sababu pale juu ameshasema kwamba wote tuliobatizwa katika Kristo tumemvaa nani? Kristo. Kwa hiyo anasema kama ninyi ni wa Kristo, yani kama sisi ni mali ya Kristo, kama sisi tumeungana na Kristo, anatuambia maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa nani? Basi mmekuwa nani? Uzao. Hebu sema uzao. Umekuwa uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Haleluya. Kumbuka hapa juu tumeona kwamba uzao wa Ibrahimu ni Kristo. Lakini tulipomwamini Yesu Kristo tukaunganika na Kristo. Haleluya. Biblia inasema kwenye Wakorinto pale kwamba tumekuwa roho moja naye. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliyeungana na Bwana amekuwa roho moja na nani? Na Bwana. Kwa hiyo kama tumekuwa roho moja na Kristo, tunaitwa na sisi kwamba ni uzao wa nani? Wa Ibrahim. Haishi tu kusema ni wazao wa Ibrahim, anasema basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawa sawa na ahadi. Hebu tumwadhimishe Mungu. Haleluya. Sema mimi ni mrithi wa Ibrahim, kwa sababu mimi ni uzao wake. Hivi ukiwa mrithi wa bilionea unatembea na kanda mbili zilizotoboka mitaani na huko unasema yule bilionea mimi ndio mrithi wake. Tunaanza kupata picha eh. Ibrahimu alikuwa maskini. Ni wangapi wanasema Ibrahimu alikuwa maskini wa kutupa? Angekuwa maskini asingekata hata na kitu cha sisi kurithi. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja kwanza tuone kitu tulichorithi kwa Ibrahimu. Unataka uone kitu tulichorithi kwa Ibrahimu? Kwa dakika moja. Hebu tufungue Warumi. Ukiona hiki kitu ulichorithi kwa Ibrahimu, utamshangilia Mungu kwa kuanzia, alafu bi yake utamwambia Mungu ninatembea katika baraka hizi. Tumefika. Okay, tuone kitu ambacho Ibrahimu alirithi kwanza. Tuone kitu ambacho Ibrahimu alikuwa nacho ambacho sisi tumekuwa warithi wake. Hebu twende Warumi 4, tumefika mstari wa 13 tumeuona. Warumi 4:13. Ahadi aliyopewa Ibrahimu ilikuwa ni nini eti? Ni kurithi nini? Ni kuwa mrithi wa nini? Ni kuwa mrithi wa nini? Ehe. Kwa hiyo hiyo ahadi alipewa Ibrahimu na nani? Hebu angalia pale. Uzao wa Ibrahimu uko wapi hapa? Uzao wa Ibrahimu nataka nione kama uko hapa. Haleluya, haleluya. Kama ninyi ni wa Kristo, mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Na tunaambia ahadi aliyopewa Ibrahimu ni kuwa mrithi wa ulimwengu pamoja na uzao wake. Na sisi ndio uzao wake. Kwa hiyo sisi ni warithi wa nini jamani? Bwana Yesu asifiwe. Nikueleze neno moja. Hili neno ulimwengu hapa, hili neno ulimwengu niliweke vizuri kidogo, kwa sababu ulimwengu inajulikana ni mfumo ulioko ulimwenguni. Ni mfumo ulioko ulimwenguni kwa sasa. Ndio neno lilozoeleka. Lakini uwe na amani, kwa sababu Kiswahili chetu ni chembamba kidogo, hakijawa na uwezo wa kuchukua kila neno tofauti tofauti liweke. Nimeangalia kwenye Kigiriki hili neno ulimwengu, ili kutaka kusema, kwa sababu ulimwengu tunajua unatawaliwa na shetani. Tunaelewa eh? Tunajua ulimwengu huu, ulimwengu huu unatawaliwa, yani mifumo iliyoko ulimwenguni, mifumo iliyoko ulimwenguni, utamaduni ulioko ulimwenguni, na mambo ya namna hiyo, fashions zilizoko ulimwenguni, style ya maisha iliyoko ulimwenguni, tunajua ni kazi ya nani? Tunajua ni ya shetani, si ndio eh? Sio ya Mungu, ni ya shetani. Kwa hiyo inaitwa ulimwengu. Ndio Yesu alisema kwamba ninyi mko ulimwenguni, lakini nyie sio wa nani? Sio wa ulimwengu. Maana sisi sio wa mfumo wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sehemu nyingine anasema msipende dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakuko wapi? Ndani yake. Ukiangalia ile neno dunia, ukilifuatilia Kigiriki lina maana ya ule ulimwengu, kwa maana ya mfumo wa shetani. Sio dunia kama dunia, ni tafsiri, shida ya utafsiri. Sasa huko tutaenda baadaye. Lakini ngoja nikwambie, huu ulimwengu nilifuatilia Kigiriki, anatumia neno cosmos. Haleluya. Ni rahisi sana kulitamka. Hebu sema cosmos. Cosmos. Cosmos ina maana ya sayari. Ina maana ya dunia na sayari, na kila kilichopo, mabonde, miamba, ardhi, miti, kila kitu cha asili kilichoko juu ya dunia, pamoja na mwezi, pamoja na jua, pamoja na sayari zote zinazozunguka dunia na magalaksi yale ambayo alisema mtumishi wa Mungu Daudi hapa, yote yanaitwa nini? Cosmos. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Ibrahimu aliridhishwa cosmos, kwa maana ya dunia na madini yake na miamba yake na ardhi yake na miti yake na kila kilichopo, na pamoja na uzao wake ambao ni sisi. Bwana asifiwe. Tumshangilie Yesu. Haleluya. Unaona sasa jinsi ambavyo ukitembea na kanuni lazima cosmos ikuitikie. Wewe ni mrithi wake. Lazima dunia ikuitikie. Lazima unachopanda kikuitikie. Lazima mifugo unayofuga ikuitikie. Tutafika huko. Haleluya. Bwana asifiwe. Okay, hiyo ni kipengele cha pili. Nilikuwa nataka kukuonyesha kwa nini ni mapenzi ya Mungu kwamba tuweze. Sasa hizi tunaziita ni ahadi, lakini tunafahamu wa Korinto wa pili 1:20 nasemaje juu ya ahadi? Hivi sasa hivi bado unatembea kwenye hizi ahadi? Eti bado unatembea na ahadi ya kwamba umeahidiwa kurithi ulimwengu na Ibrahimu. Unatembea kwenye hiyo ahadi na kuomba utoke kwenye ahadi. Hebu fungua waraka wa pili wa Korinto. Utoke kwenye ahadi leo. Kesho uje na mambo mazuri ambayo umesharithi. Wa Korinto wa pili tumefika mlango wa kwanza. Tumefika eh? Wakorintho wa pili mlango ni wa kwanza mstari ni wa 20. Tumefika. Naomba kila mtu afike kwa sababu mstari nataka tuusome wote kwa nguvu tukielewa. Naamini tumefika. Naamini tumefika. Haleluya. Ngoja nisome Kiswahili cha neno, msikilize vizuri eh. Mstari huo huo anasema, kwa maana ahadi zote za Mungu zilizo katika Kristo ni ndiyo. Kwa sababu hii ni kwake yeye tunasema amen, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana asifiwe. Anachokisema ni hiki. Anasema ahadi zote ambazo Mungu aliwahi kutoa, ahadi zote ndani ya Kristo zimetimia.
Tumshangilie Yesu. Ndani ya Kristo sio ahadi tena, zimetimia. Bwana asifiwe. Wewe ulio ndani ya Kristo huna ahadi, una kitu kilichotimia. Huna ahadi kwamba utaurithi ulimwengu, wewe ni mrithi wa ulimwengu sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndani ya Kristo tuna sasa. Ndani ya Kristo tuko kwenye sasa, hatuko kwenye baadaye, hatuko kwenye ahadi. Siku moja, siku ukipata ahadi moja ndani ya Kristo uje uniambie, mchungaji, nimeona ahadi moja iliyo katika Kristo ambayo bado tunaingoja, ni ahadi tu. Alafu tutaongea katika njia ya neno la Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ya huu mstari ni kwamba sisi ni warithi wa ulimwengu. Sio kwamba tutakuwa nje, ni wale walioko nje ambao hawajapokea injili, kwao ni ahadi kama wataingia. Wakiingia sio ahadi tena, ni uhalisia. Wewe ni mrithi tayari. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie hapa kwa leo. Hebu tuangalie mstari mmoja tena unaotuhakikishia kwamba ni mapenzi ya Mungu kwamba tuwe na nguvu ya uchumi, kabla hatujaanza kuangalia hizo kanuni. Hebu fungua Warumi mlango wa 8. Warumi mlango wa 8. Naamini tumeshika. Au mchungaji anaenda haraka leo. Warumi mlango wa 8 tumeshika, watumishi wa Kristo. Mstari ule wa 17 mmeuona. Mstari wa 16 unaanza hivi, ili nyie msome wa 17. Unaanza hivi: Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Anasema na kama tu watoto, watoto wa nani? Wa Mungu. Tu warithi, warithi wa Mungu, warithiwa pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Haleluya. Haleluya. Jamani watumishi wa Mungu, nimewapa shuhuda tatu, mashahidi watatu ambao Mungu ameweka katika neno lake kutuhakikishia ya kwamba ni mapenzi ya Mungu tuwe na uchumi imara, tuwe na uchumi kama watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ushahidi wa kwanza, Yesu Kristo mwenyewe anasema alifanyika maskini ili katika umaskini wake sisi tuwe watu gani? Tuwe matajiri. Haleluya. Huo ni wa kwanza, si ndio? Wa pili unasema ya kwamba kama sisi ni wa Kristo, kama sisi tumeingia ndani ya Kristo, tumebatizwa ndani ya Kristo, tukawa wamoja na Kristo, neno linasema tumekuwa uzao wa nani? Wa Ibrahimu, na warithi wa ahadi, na warithi sasa na nini? Na ahadi. Haleluya. Haleluya. Na neno la Mungu kwenye Warumi tumeona linatuambia ya kwamba Ibrahimu aliridhishwa ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Na sisi kama wana wa Ibrahimu, kama uzao wa Ibrahimu, ni warithi wa nini? Wa dunia. Urithi wa ulimwengu kwa maana ya dunia. Kila kilichopo, dhahabu na fedha ni mali ya nani? Mbingu na nchi ni mali ya nani? Akamridhisha Ibrahimu, na sisi ndani ya Kristo tukarithi. Hebu muadhimishe Mungu. Haleluya, haleluya. Na la tatu, shahidi wa tatu ni kwamba sisi ni watoto wa nani? Wa Mungu. Teknon, watoto wa Mungu wa kuzaa kabisa. Ni neno lingine la Kigiriki linaloitwa teknon. Sisi ni teknon wa Mungu. Maana yake ni watoto wa kuzaa, sio wa kurithi. Kuna wale watoto wa kwenda kuchukua kituo cha watoto yatima, unakuwa wafanye nini? Kwa adopt nini? Hatuna Kiswahili kizuri. Yaani unaenda unasema nataka kumchukua mtoto, unaandikisha makaratasi, unamchukua, unasema ni mtoto wangu kihalali, na unamridhisha kila kitu unavyopenda. Lakini kuna wale wa kuzaa kabisa, hao wanaitwa teknon. Ndio huyu. Ndio hapa tumesema sisi tuliozaliwa na Mungu, kama tulivyoona kwenye waraka wa Petro pale 1:23 kwamba tumezaliwa na mbegu ya neno, ni teknon wa Mungu. Na Biblia inasema kama sisi ni teknon wa Mungu, tu warithi wa baba yetu aliyetuzaa. Haleluya. Na Biblia inasema tunarithi pamoja na kaka yetu mkubwa. Haleluya. Kaka yetu mkubwa ni nani? Ni Yesu Kristo. Haleluya.
Kaka yetu mkubwa ni nani? Yesu Kristo. Ndio Biblia imesema hapa tuwarithi pamoja na nani? Na Kristo. Haleluya. Kwa hiyo kwa hizi shuhuda tatu, na tukitaka hata nini tungepata, ni kwamba Mungu anaweka peupe kwamba sisi ni warithi. Hebu niambie, kama ni mrithi wa Mungu, ni unakuwaje maskini? Maskini kwa mfano. Ni wangapi wanaamini Mungu ni maskini? Unaamini kabisa kwa moyo wako kwamba kwa kweli Mungu ni maskini? Ni wangapi wanaamini kwa nguvu zote kwamba Mungu ni tajiri wa matajiri wote? Haleluya. Sasa wewe kama ni mrithi wa tajiri wa matajiri wote, unatakiwa uwe maskini? Unatakiwa uwe na ukata? Bwana asifiwe. Sasa kama ndio hivyo, watumishi wa Mungu, napoenda kuhitimisha ni hivi. Kwa nini sasa katikati ya ufunuo mkubwa namna hii, katikati ya ufunuo huu mkubwa namna hii tuliouona sasa hivi, wenye shahidi tatu kwenye Biblia, ni kwa nini watoto wa Mungu wanaishi maisha ya kubangaiza kama huko duniani? Kwa nini watoto wa Mungu wanaishi maisha ya kulala hoi kama huko duniani? Ndani ya nyumba ya Mungu hakutakiwi kuwa na madaraja, kwa sababu wote ni warithi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma kwenye Galatia, amesema wote waliobatizwa katika Kristo wamemvaa nani? Kristo. Hakuna Myahudi, hakuna Mgiriki, hakuna mtumwa, hakuna mtu huru, hakuna mtu mume, hakuna mtu mke, hakuna maskini, hakuna tajiri. Hayo yote, bali wote ni wamoja katika nini? Kristo, ambao ni uzao wa nani? Wa Ibrahim, warithi pamoja na haleluya. Sasa swali linakuja, kwa nini watoto wa Mungu katikati ya ufunuo mkubwa namna hii bado kuna kubangaiza, kuna kulala hoi, kuna mahangaiko? Tukitaka kufanya kitu kikubwa tupeleke mpaka michango huko duniani, watu sengenye sengenye kidogo ndo watupatie, watu simange simange kidogo ndo watupatie. Kwa nini? Kwa nini? Sisi tungetaka kujua hilo swali. Sisi tungetaka kujua hilo swali. Ni kwa nini? Jibu liko hapa. Haleluya. Haleluya. Ni kwa sababu ya kutokujua kanuni za Mungu zinazosimamia uchumi wa Mkristo. Ni kwa sababu ya kutokujua kanuni za Mungu aliyetuzaa, kutokujua kanuni zake zinazosimamia uchumi. Tunajikuta tunaishi kama wanadamu kwenye ufalme wa Mungu wetu. Tunajaribu kuleta kanuni za duniani ndani ya kanisa, hazitafanya kazi. Tunajaribu kuleta kanuni za duniani za ufalme wa Adamu aliyeanguka, tunataka kuleta kwenye ufalme wa Yesu Kristo, hazitafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Ni kwa sababu ya kutokujua hizo kanuni. Hebu nikuulize neno. Sasa hivi uko hapa Si wakati mwingine unatamani mbele ya safari Mungu akupe gari Amen. Haleluya. Hivi nikikwambia hapo ulipoketi hapo nikakwambia kuna gari mpya iko pale. Kuna V8 mpya iko pale, ni ya kwako, nimekupatia. Tukitoka hapa iwashe moja nenda nyumbani. Haleluya. Alafu hujawahi kuketi juu ya usukani wa gari, achilia mbali hata kuipiga start. Na mimi nimekwambia uendeshe peke yako. Sio useme ndugu, hebu niendeshe huu mkoko nimepewa tayari. Tuambie bwana kawashe ile gari, endesha salama ifike nyumbani ya kwako. Na wewe hujawahi kukaa hata juu ya usukani ukaushika hivi. Utaichukua? Sijakuambia upelekwe na mtu, ni wewe mwenyewe uendeshe upeleke nyumbani. Ni V8 milioni 400 iko pale. Ukaenda unaanza kuuliza hivi wanawake wapi ufunguo? Unataka wakakumalize sasa. Uwashe kitu ambacho hata kuweka ufunguo hujui. Alafu nikishaweka naendeshaje, inafanyaje ikilia? Hujui kuendesha. Utaichukua hiyo gari? Nauliza. Hutaichukua. Ndivyo ilivyo kwenye ufalme wa Mungu. Ameweka kila kitu vizuri na kanuni zake zipo. Usipoenda na kanuni zake unabaki na hali ile ngumu, kwa sababu watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Kanuni hizo ndio maarifa. Haleluya. Nahitimisha kwa kusema hivi, Kanuni hizi za uchumi wa Mkristo zimefungwa katika makundi manne ya utoaji wa sadaka. Haleluya. Zimefungwa kwenye, nimefanya utafiti kwa neema ya Mungu. Zimefungwa kwenye makundi manne ya nini? Ya utoaji sadaka. Makundi mangapi? Ya utoaji wa nini? Kila moja lina kanuni zake. Sio tu ukiambiwa ni hili unatoa tu. Kila moja lina kanuni zake. Na kila moja lina kitu linachoenda kufanya kwenye maisha yako ya uchumi. Hayafanyi kitu sawa sawa. Sadaka hii haiwezi kufanya kile ambacho sadaka hii ilikusudiwa ifanye. Sadaka hii haiwezi kufanya kile ambacho sadaka hii ilitakiwa ifanye. Ukifanya sadaka moja ukaifanya vizuri, utapeleza tu. Kuna eneo moja utapiga vizuri, lakini litavutwa chini kwa sababu yale maeneo mengine ambayo yameachwa. Ni kama kupewa gari la tairi nne. Tairi moja ukaijaza vizuri upepo, nyingine zote ziko flat hazina upepo. Utatembea. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ninakuhamasisha kwa jina la Yesu. Ibilisi anapenda watoto wa Mungu wataitiwe kwenye kifungo cha umaskini ili asifukute. Ili achikuwekea hata jaribu lililoko kwenye eneo la uchumi akupate kirahisi kwa sababu una hali mbaya. Hivi mtu mwenye njaa utamwambia jilinde na jaribu? Njaa imeshamsokota, hata kusimama anashindwa. Ni rahisi kumpata tu. Ni rahisi kumpata. Kuna watu wamepatikana na chips na kuku kirahisi tu. Lakini angekuwa na uwezo wa kununua chips zake na kuku zake, angetishiwa nyau, angetishiwa chips na kuku. Nauliza, angetishiwa chips na kuku? Angesema kaka asante, lakini hii bili asante kwa hizi chips na kuku. Waiter, hebu njoo. Chips na kuku hizi shilingi ngapi? Ambaye shilingi 10,000. Na hizi alizokula huyu kaka 10,000. Chukua hii 20 nimelipa bili. Hujamfunga mdomo tu. Anasema dada basi sasa sawa dada, tutawasiliana baadaye. Ameshaishia. Kwa sababu amekuta una nguvu ya uchumi. Sasa hebu ongea na Mungu akupe moyo uliofunguka wa kukubali kutembea na hiki kitu ambacho anakuandalia. Leo ni utangulizi tu, hatujaanza. Kwa neema ya Mungu kwa mbele ndio tutaanza moja baada ya jingine. Lakini hebu kubali kuwa na moyo wa kufunguka kupokea maarifa. Moyo unaopenda maarifa ni moyo unaofanikiwa. Nimeona mambo mengi hata mimi mwenyewe nikihudumiwa wakati naandaa ujumbe. Ndio maana naamini ukifungua moyo wako utahudumiwa vizuri sana. Hebu ongea na Mungu sasa. Inawezekana kweli uchumi wako uli tight. Inawezekana kweli umekuwa huna uhakika. Leo unapata, kesho hupati. Mwezi huu unachacha mbuga vizuri sana, mwezi miwili mitatu unaipita jangwani. Mwaka huu unasema ni mwaka wa neema mno, miaka miwili inayokuja uko jangwani mpaka unasema huu naona ni mwaka mkosi kwangu. Kumbe Mungu alikusudia iwe ni moja kwa moja. Sasa hebu ongea na Mungu. Kwanza umshukuru kama umekuwa ni kitu ambacho ulikuwa unakihitaji, mshukuru, mwambie Mungu nakushukuru kwamba unaleta somo hili kwa wakati mwafaka, na mimi nafungua moyo wangu kulipokea. Bwana Yesu asifiwe. Uombe kwa ajili ya hili somo, uombe kwa ajili ya maandalizi yake, uombe kwa ajili ya kila kitu ili likakufae na likazae matunda katika maisha yako. Hebu nenda mbele za Mungu sasa. Mungu mkuu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako ambao Bwana umenena neno hili katikati yao. Somo hili la kanuni za uchumi wa Mkristo, kanuni za uchumi wa mtoto wako. Baba, nakushukuru kwa sababu imekupendeza kuliweka kanisa huru mbali na kifungo cha umaskini, kuliweka kanisa huru mbali na kibano cha umaskini, kuliweka kanisa huru ili watumishi wako wawe na nguvu ya uchumi, waweze kuishi maisha ya uhuru, waweze kuishi maisha ya utumishi mbele zako, waweze kuishi maisha ya kufanya mambo kwa kujiamini kwa sababu ya uchumi ambao umewapatia. Baba, nakushukuru kwa ajili ya somo hili ambalo tumeanza utangulizi wake leo. Nami naomba kwa ajili ya kanisa lote, neema yako ikalifunike kanisa, neema yako ikawalinde watumishi wako, wakalindwe mioyo yao, wakalindwe fahamu zao, wakalindwe fikra zao katika jina la Yesu. Yule mwovu asiwapotoshe.
Yule mwovu asipate nafasi ya kuwavunja moyo katika kusikiliza kile ambacho umewakusudia wakipate, ili Bwana wakakidake na kuzama ndani ya mioyo yao, kikawazalie imani, ili kwa njia ya imani wakapokee kile ambacho umewakusudia katika kanuni za uchumi, na kwa kufanya hivyo wakastawi, wakapige hatua kama usiku na mchana, wakaone maisha yakibadilika kwa kanuni zako za kifalme. Na Mungu kitukuzwa, kwa sababu ndivyo unavyopenda. Umesema katika neno lako ya kwamba ndio unayotupa nguvu ya kupata utajiri ili tuweze kulifanya imara agano lako. Bwana, ndivyo hata leo unapenda watumishi wako na watoto wako waone nguvu ya uchumi ili waweze kulitimiza agano lako ambalo ni kuihubiri Injili kwa kila kiumbe. Baba, pokea heshima, sifa na utukufu, na weka mikononi mwako watoto wako katika jina la Yesu Kristo, wakalindwe, wakatunzwe katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Amen. Tumwadhimishe Mungu wetu. Haleluya. Mungu awabariki.